Halo, karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Hii ni Mengi Simulizi. Leo nakuletea simulizi ya kweli kabisa niliyopatwa kuhadisiwa na dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Sumaiya. Sumaiya siku moja alinifuata na kunipa stori nzima ya maisha yake, lakini sasa hivi ni dada mkubwa sasa, ana wajukuu lakini na maisha yake yanaendelea. Lakini Sumaiya aliniomba na kunifata na kunieleza vizuri sana juu ya stori yake hiyo ya maisha, na akanambia nisimulie stori hii ili mradi tu vijana wengine wapate kujifunza kitu katika maisha. Ngoja nikusimulie. Sumaiya bwana alikuwa ni binti mmoja mzuri sana. Sumaiya alikuwa ni binti mzuri sana, ni binti mrembo ambaye alikuwa anavutia sana mtaani huko Magomeni. Sumaiya kwa wakati huo alikuwa na miaka ipasao kama 20 hivi. Basi pale mtaani kulikuwa watu wanapishana, wavulana kutoka maeneo tofauti tofauti wakimfuatilia Sumaiya. Wapo wa hali ya chini, yani akina pango pakavu nipe mchuzi, na wapo wengine wenye hali ya juu wakimfuatilia Sumaiya. Sumaiya bwana, kutokana na urembo wake aliokuwa nao, kusema la ukweli, alikuwa anakula vya watu sana. Sumaiya ukimtongoza kukatalii, lakini kitakachokufukuza ni kile tu ambacho yeye atakwambia. Basi binti huyo Sumaiya akanipa story, akanambia katika Magomeni ile alitikisa sana. Siku moja kuna mvulana mmoja alikuwa ametoka South Africa, ameshuka zake kule Kinondoni Mkwajuni, hivyo akapata stori ya Sumaiya kwamba ni binti mmoja mrembo sana mwenye shepu moja ya hatari sana, ambaye akitembea kwa mwanamume wa kawaida uliokamilika, kwa kweli huwezi kumwacha hivi hivi, lazima ugeuze macho yako. Na mara nyingi Sumaiya alikuwa anashindwa hata kusalimia watu mtaani kwao kwa sababu wanawake wengi walikuwa wakimhofia Sumaiya. Kitu ambacho kilichokuwa kinawafanya wamhofie Sumaiya kwa sababu alikuwa ni binti ambaye akivaa aina yeyote ya nguo urembo wake udhihirika. Na Sumaiya akivaa dila, basi kila eneo la mwili wake huhisi kana kwamba limechorwa. Sumaiya alinipa stori hii kwa kweli ilinisikitisha na kunifunza jambo katika maisha. Basi binti huyo Sumaiya, huyo kijana alitoka zake kule Kinondoni baada ya kupewa stori kwamba kuna binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Sumaiya. Basi yule binti Sumaiya, yule kijana alivyokuja akaanza kumfuatilia Sumaiya. Alipomfuatilia siku moja alimkuta Sumaiya akielekea dukani kwenda kununua mahitaji. Yule kijana alikaa karibu na duka hilo mahususi kabisa kumsubiria kwa sababu alimuona akielekea huko. Basi Sumaiya alipofika pale dukani, yule kijana akamsalimia. Mambo vipi Sumaiya? Sumaiya kwanza kabla ya kuitika akamtazama kwa sababu hakuwahi kumuona hata siku moja. Mshikaji alikuwa ni brazameni fulani hivi, si unajua tena baharia kutoka South Africa. Ametia puli, amevaa raba nzuri, amevaa jeans kali na vile vile ni mtu wa kubeba nondo, basi six pack kama kawaida inaonekana. Basi Sumaiya akamtazama akamuuliza, we mwenzangu ni nani? Akamwambia, usijali, usijali, utanijua tu. Mimi nimekusalimu kwanza, baadaye utanitambua. Okay, anyway, ngoja mimi nifanye mahitaji hapa. Sumaiya akaanza kumwambia, mimi ngoja nifanye mahitaji kwa kuwa sikufahamu, lakini ngoja nifanye mahitaji kwanza. Yule kijana akajiripua akamwambia Sumaiya, samahani, naomba unisikilize dakika moja tu. Sumaiya, kama nilivyokuambia pale awali, kwa kawaida anaga sifa ya kumkataa kumsikiliza mwanamume, ila vitu vyake na masharti yake ndiyo yatakufanya ushangae na ushinde unaojifukuza mwenyewe.
Basi yule kijana akamwambia Sumaiya, umetumwa nini hapa dukani? Sumaiya akamwambia, nimetumwa mkate, nimetumwa sukari kilo 1 pamoja na mchele kilo 2 na mama. Basi yule kijana akamwambia, hiyo pesa uliopewa nyumbani tia mfukoni, hivi vitu vyote mimi nitagharamia. Sumaiya akamwambia, asante, nashukuru kwa hilo ambalo wewe umenifanyia. Basi jamaa akaingia mfukoni akalipa gharama zote zile ambazo Sumaiya alitumwa pale dukani. Basi baada ya hapo jamaa, wakati Sumaiya anaondoka, jamaa akamwambia Sumaiya, nisubiri dakika moja. Sumaiya, kama nilivyokuambia na alivyonihadisia stori zake kwamba kwa kawaida hanaga sifa ya kumdharau mwanamume, ila anamsikiliza na akishindwa masharti anakwenda zake, yani anapita kwa huku, vijana wa sasa husema. Basi Sumaiya akamsikiliza yule mshikaji. Alipomsikiliza yule mshikaji akamwambia, unajua Sumaiya, mimi natoka mbali sana. Nimetoka zangu South Africa, nimefika zangu Kinondoni, lakini wasichana wa Kinondoni sijawakubali kama ambavyo nimepata sifa zako. Hivyo kuna mtu amenipa sifa zako kwamba ni mwanamke mmoja mrembo sana, na mimi nilipokuona nimethibitisha hilo. Lakini ukiachana na urembo wako Sumaiya, wewe ni binti una mvuto wa ajabu sana. Yaani mimi nilivyokuona tu hali yangu haikuwa nzuri kwa kweli. Hivyo sitaki maelezo mengi hapa, naomba ningepata namba yako ya simu ingekuwa bora zaidi tupate kuwasiliana. Sumaiya akamwambia okay, anyway, wala usijali kwa sababu ni jambo la kawaida. Basi Sumaiya akachukua simu yake yule mshikaji, jamaa alikuwa anatumia iPhone. Basi akachukua akaandika namba yake, na baada ya kuiandika namba ile Sumaiya akambipu akaondoka zake. Yule kijana kama kawaida akawa na furaha tele sana baada ya kupata namba ya binti mrembo ajulikanaye kwa jina la Sumaiya. Kama ilivyo kawaida, Sumaiya akarudi zake nyumbani kupeleka ule mzigo alioagizwa na mama yake. Basi yule kijana aliyechukua namba kwa Sumaiya kwa furaha kubwa kabisa akaona hii ni mapema sana kumpigia, ngoja nimtafute muda wa jioni, kama kuna uwezekano nipate kumuita sehemu fulani hivi tutulie na tufanye mazungumzo marefu zaidi. Basi akaandika message akamwambia, okay Sumaiya, ukimaliza shughuli zako zote naomba unitafute kwenye namba hii ambayo umechukua. Sumaiya aliposhika simu yake, alipoona ile message akamjibu okay, anyway, hakuna shida. Basi Sumaiya akafikisha yale mahitaji kwa mama yake. Mama yake akamwagiza Sumaiya aanze kufanya mapishi kama ilivyo kawaida kwa watoto wa kike kufundishwa mapishi na mama zao. Sumaiya wakati huo sasa ndio anachipukia kuwa sister dua ukweli sasa. Basi Sumaiya akaanza kumsaidia mama yake pale kuchambua mchele. Kama ilivyo ada, watu wa pwani tunajua kwamba mara nyingi sana mabinti huwa wanapeta mchele ule na kutoa chuya kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha usiku na wakati mwingine chakula hata cha mchana. Basi Sumaiya akafanya vile na kuanza kuingia jikoni na kuandaa mazaga mazaga kama ilivyo ada kwa wasichana kuwasaidia wazazi wao. Basi sasa wakati Sumaiya anaendelea na mapishi kama ilivyo kawaida yake kwamba anapenda mara nyingi sana kushika simu yake, basi ndivyo alipoikuta ile message na kuisoma vizuri kabisa kwa uhakika, kwa sababu mara kwanza aliicheki lakini hakujua kitu gani kinachoendelea. Akamwambia poa, lakini Sumaiya message yake akamwambia poa, lakini kuna nini huko ndio maana unanita? Yule kijana alipoona message ya Sumaiya imejibiwa akamwambia, ningependa nikae na wewe sehemu tulivu sana ili tufanye mazungumzo, kwa sababu nimetokea kupata mambo ya hatari sana katika moyo wangu, kwa sababu muda wowote naweza nikadondoka kwa presha ya mahaba juu yako. Sumaiya akacheka sana. Katika emoji ya message akaandika caption ya kucheka na kusema okay, anyway, nitakutafuta baadaye nikishajiandaa vizuri nitakutafuta. Basi yule kijana wa Kinondoni akatuma tena message akamwambia, utakapokuwa tayari naomba uniambie ili nikufate kwa gari yangu mpaka hapo Magomeni, then twende sehemu tukapumzike, tupate kubadilishana mawazo na kunisikiliza kitu gani nataka nikwambie. Sumaiya akamwambia kwa message kwamba okay, anyway, usijali, nikimaliza tu mimi nitakucheki. Basi yule kijana kule alikuwa na hali ngumu sana kiukweli, kwa sababu Sumaiya hakuwa ni binti wa kawaida. Alikuwa ni binti ambaye kwa ukweli ni binti ambaye tishio pale Magomeni. Alikuwa ni binti ambaye kila mmoja alitamani kuwa mpenzi wake, na hata wengine walitamani hata kumuoa, lakini Sumaiya alikuwa hayuko tayari kuingia katika ndoa yake. Basi masaa yakapita na muda ukafika, ndipo ambapo Sumaiya alienda zake bafuni na kukoga na kuanza kutia vitu vyake konki. Yaani vijana wa sasa husema Sumaiya amevunja kabati. Basi Sumaiya ametia nguo zake za hatari sana, na kujumlisha na maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, yaani ile nguo imepita katika maeneo yote yaliyokuwa ya hatari kwa mwanamke. Ninaposema hivyo unanielewa, nadhani ninapokuambia maeneo ya hatari namaanisha. Basi Sumaiya ndivyo alivyokuwa katika maisha yake ya usichana. Basi Sumaiya alivyogonga vidude vyake, yani vijana wa kisasa amesema amegonga pamba kali. Na baada ya hapo Sumaiya alimwaga mama yake kwamba mimi nakwenda matembezi kidogo. Kwa kuwa mama yake anamfahamu Sumaiya ni msichana mrembo na tayari alikwisha maliza shule, hivyo alikuwa amnyimi sana uhuru kwa sababu baba yake alikuwa amekwisha fariki, hivyo Sumaiya huishi na mama yake peke yake. Basi Sumaiya akatoka zake pale na kuelekea katika maeneo ya stendi hivi, huku akiendelea kuchati na yule mshikaji ili amfate kutoka Kinondoni na kwenda hapo ambapo yeye anahisi ni sehemu salama na kufanya mazungumzo. Basi Sumaiya akatuma message. Mara pa yule jamaa akakuta message ya Sumaiya inamwambia njoo nifate. Jamaa alichanganyikiwa sana kuona message ya Sumaiya kwamba amfate kama alivyomwagiza. Basi jamaa aliingia bafuni na kujiandaa haraka haraka, akagonga vidude vyake naye akavunja kabati. Kama unavyojua tena, vijana wanapotaka kukutana kuna mambo mengi. Basi jamaa naye akavunja kabati akagonga vidude vyake. Kama nilivyokuambia, huyu ni baharia kutoka South Africa, lakini ni mkazi wa Kinondoni. Huko ndiko anakoishi. Basi yule jamaa akagonga vidude vyake akavaa vizuri, na kipindi hicho jamaa alikuwa anamiliki Range Rover new model kwa kipindi hicho. Basi akatoka zake akaendesha gari yake vizuri taratibu na kuelekea mitaa ya Magomeni kwa ajili ya kumfuata Sumaiya. Alipofika maeneo ya Magomeni akapiga simu. Alipopiga simu akamkuta Sumaiya amekaa sehemu fulani hivi, kama kuna kigrosari fulani hivi. Hivyo Sumaiya akamwambia, naomba unifate maeneo haya karibu na grocery fulani hivi. Basi yule jamaa hajasita akaulizia ile grocery iko sehemu gani, na theni akaenda mpaka pale kwa ajili ya kumchukua Sumaiya. Jamaa alipofika pale grocery, alipomuona Sumaiya ametia vidude vyake, jamaa alizidi kuchanganyikiwa na kupagawa sana, kitendo ambacho kilimvuruga zaidi, kwa sababu ile mida aliyemuona Sumaiya alikuwa amevaa nguo zake za kawaida, alivurugwa pale dukani mara tu Sumaiya alipotumwa na mama yake. Lakini alipomfuata kwa mara ya pili, alimuona kama Sumaiya ameumbwa kwa mara ya tatu zaidi ya pale alipomuona asubuhi. Hali ilimchanganya kusema kweli yule mshikaji baharia kutoka South Africa. Akasema, da, alo, hii sio poa, hii ni hatari sana. Basi yule mshikaji akampakia Sumaiya na akamwambia, okay Sumaiya, ungependa twende sehemu gani tukafanya mazungumzo? Sumaiya akamwambia, sehemu yoyote ile tunaweza tukakaa tukafanya mazungumzo.
Yule jamaa akavimba akasema, hapana, usijali, ni bora uniambie wewe wapi panafaa tukafanya mazungumzo, ili mradi tu nahitaji moyo wako upate utulivu. Sumaiya akamwambia, maeneo yako mengi sana, lakini ningependa twende kwenye hoteli moja tulivu sana, ipo maeneo fulani hivi, maeneo ya Mbezi pale, nadhani ni sehemu salama zaidi. Basi jamaa, kwa kuwa gari yake ilikuwa full tank, jamaa akakanyaga gari mpaka wanapotaka kuelekea. Wakati wapo njiani, jamaa kaona bora nijaribu kuchombeza chombeza maneno madogo madogo. Akaanza kumwambia, hivi Sumaiya, kwenu nyinyi mmezaliwa wangapi? Sumaiya akamwambia, kiukweli mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu na baba yangu, na baba yangu amekwisha fariki muda mrefu sana, hivyo niko na mama yangu tunafanya gurudumu la maisha. Jamaa akaendelea kumuuliza Sumaiya, mama yako anashughulika na nini? Sumaiya akamwambia, mama yangu ana biashara zake, anakopesha kopesha vitenge na nini, anajulikana sana pale Magomeni, ana shida. Mara nyingi huwa anakopesha vitenge na nguo zingine za kike, nguo za ndani na kadhalika. Jamaa akamwambia, okay, anyway, hivi kwa mfano Sumaiya, kama nataka nikuoe utakubaliana na mimi? Akamwambia, ngoja kwanza, kwa sababu ni swala la haraka sana, hebu tufike kwanza maeneo husika tujue tunataka tuzungumze kitu gani. Basi jamaa akanyamaza, akaanza kuendesha gari taratibu mpaka kuelekea maeneo ambapo walikubaliana na Sumaiya kwenda kufanya mazungumzo. Walipofika kule katika eneo ambalo walilokwenda kule maeneo ya Mbezi, kulikuwa na kipabu kimoja konki hivi, kina maeneo mawili, moja ni juu summit up na ingine ni underground. Sumaiya alichagua waende sehemu ya underground kwa sababu ina utulivu mzuri na kuna maua mazuri yenye upepo wa kuburudisha vizuri, hivyo ni sehemu sahihi kabisa kwa upande wake kutuliza moyo pamoja na mshikaji ili kuendelea na mazungumzo. Basi walipofika pale wakashuka. Sumaiya alipozidi kumchanganya zaidi yule mshikaji, akamshika mkono na kuanza kushuka naye kana kwamba wana mazoea muda mrefu sana. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama unavyojua tena, mwanamume ukishikwa na mwanamke unayempenda hata mkono tu, basi mwili wako huwa taabani. Basi hivyo ndivyo kilichomtokea Baharia. Baharia huyo alikuwa akijulikana kwa jina la Baiza Boy. Yaani alikuwa ni baharia mmoja hivi ajulikanaye Mkali Baiza. Yaani huyo alikuwa ni Baiza Boy ama Mkali Baiza. Lakini naomba tutumie kwa jina la Mkali Baiza kwa sababu huyu alikuwa ni mkali sana, kwa sababu akigonga vidude vyake kana kwamba katungua kutoka maeneo ya Ulaya hivi ama Ufaransa pale maeneo ya kati. Basi Mkali Baiza akashikwa mkono na Sumaiya, wakashuka taratibu kuelekea katika eneo ambalo walilokusudia. Walipofika pale wakakuta meza moja tulivu sana iliyopambwa na maua mazuri na kila kitu kilichoandaliwa kwa wakati. Basi mambo yalikwenda hivyo. Alipofika pale Sumaiya akatulia tuli kumsikiliza Mkali Baiza kitu gani anataka kufanya. Mkali Baiza akamwambia Sumaiya, akampa uwanja wa kufanya mambo yake kiwepesi zaidi. Akamwambia, okay Sumaiya, agiza unachokihitaji. Sumaiya alikuwa pombe anakunywa, lakini si sana kiasi hicho, lakini Sumaiya alikuwa ni mtu wa starehe sana ya vitu vingine vingine. Lakini ingawa pombe alikuwa anapiga mitungi, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Na Sumaiya mara nyingi hapendi pombe za bei nafuu, huwa anakunywa pombe kali, pombe ambazo za bei kidogo, na si mlevi mbwa kiasi hicho, lakini alikuwa anaenjoy kwa wakati wake. Basi yule Mkali Baiza akamwambia Sumaiya kwamba agiza unachotaka.
Sumaiya akamwambia, naomba mchemsho wa kuku wa kienyeji. Sumaiya ukaletwa msosi wa mchemsho wa kuku wa kienyeji, na baadaye Mkalibaiza naye akamwomba yule mhudumu amhudumie kama ambavyo Sumaiya ameagiza. Baada ya hapo Sumaiya akawa anaanza kula na Mkalibaiza anaendelea kula huku akipata stori mbili tatu za kuulizana maisha ya Kitanzania. Basi wakaulizana stori mbili tatu za kawaida kama ilivyo ada tena kwa Watanzania, wakiwa kwenye msosi basi huwa maneno mawili matatu hayakosekani. Walipomaliza kula, Sumaiya kama kawaida akaagiza kinywaji chake cha Bavaria, akapoza kidogo, baadaye akaagiza Amarula, akawa anapata mambo yake kidogo kidogo. Na mshikaji alikuwa ni mtu wa maji, akaanza kugonga vyombo vyake. Basi baada ya kugonga vyombo, kila mtu tena vyombo vishaingia kichwani, basi mambo yakaanza. Yule Mkalibaiza akaanza kumwambia Sumaiya, unajua Sumaiya, tangu niko zangu South Africa, kuna washikaji Kinondoni walikuwa wananipa stori zako kwamba ni binti moja unatikisa Magomeni nzima, na sio Magomeni, viwanja vyote vya hatari, watu wenye pesa, wenye kila kitu wanapagawa juu yako, lakini huwataki. Kwangu mimi naona ni kama ndoto tu. Mara tu nilipokuomba namba ya simu ukanipa, na nilipokuhitaji tukutane tuzungumze ukaja. Kwanza kwa nafasi hii tu nashukuru, kabla hata sijakwambia chochote na kukubaliwa ama kukataliwa, lakini kitendo tu cha kuja hapa na kunisikiliza kwangu mimi naona ni respect. Sumaiya akacheka akamwambia, okay, anyway, usijali, hayo ni mambo tu ya maisha. Unajua wakati mwingine usijaji maneno ya kitabu kwa cover lake, lakini anyway, kwa kuwa tuko pamoja tutajuana zaidi. Basi mshikaji akafurahi vizuri kumsikia Sumaiya akimjibu kwa kutumia akili nyingi sana. Mshikaji akasema, okay, wala usijali, tunaendelea na maisha. Basi wakati wanaendelea kupata vinywaji vao, mshikaji akamwambia, unajua Sumaiya, sema la ukweli, mimi nimetokea kukupenda sana, na kilichonifanya nikupende cha kwanza kabisa the way ulivyo, kwa maana ni mwanamke ambaye kwa mtoko, yani nikitoka na wewe kila mtu ananishangaa. Nadhani kama ulivyoona tulivyoshuka katika gari pale juu, watu wote walikuwa wanatutazama sisi, yani wazungu sema all eyes on us. Jamaa Mkalibaiza akaanza kuzungumza maneno hayo. Sumaiya akafurahi akasema, na najua ni God bless, unajua hii ni mipango ya Mungu, kwa sababu sio mimi niliojiumba hivi, ila Mungu ameamua kuniumba hivi. Kwa hiyo siwezi kukatalia yale unayosema. Dada, niseme thank you. Hayo maneno akayasema Sumaiya. Basi yule mshikaji akamwambia Sumaiya, mimi nimetokea kukupenda sana, naomba uwe mpenzi wangu na Mwenyezi Mungu akipenda basi tuoane. Sumaiya akamwambia, okay, anyway, hakuna shida, hebu tuwe kwanza kwenye love, alafu baadaye tutajua kitu gani kinaendelea, lakini cha kwanza tuingie katika love, alafu tutajua nini kinaendelea. Basi Sumaiya akamwambia, okay, anyway, hakuna shida. Wakaendelea kula huku wakibadilishana mawazo. Mkalibaiza akamwambia Sumaiya, ningeomba tukitoka hapa tukatafute hoteli moja tupumzike hivi kama siku mbili tatu hivi. Sumaiya akamwambia, da, ni kweli unachokisema, lakini kusema la ukweli lazima kwanza nirudi nyumbani nikapange na mama, then nitakujuza lini tunaweza tukafanya hivyo. Mkalibaiza akamwambia, anyway, usijali, ni mambo tu ya kawaida hayo, tutafanya, tutapanga na kila kitu kitakwenda vizuri. Sumaiya akamwambia, okay, anyway, usijali. Basi Baada ya mazungumzo hayo, Sumaiya hakuonyesha ugumu wowote kumkubalia kwamba nimekukubali kuwa mpenzi wangu, kitendo ambacho Mkalibaiza alishtushwa na kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana kuona da, mimi nimekuja na zali gani kutoka South Africa mpaka binti mrembo kama huyu akanikubali kirahisi rahisi. Basi ilipotoka pale, walipomaliza kula na kula vile vinywaji, yule mshikaji alimwomba Sumaiya amwambie kwamba lini watakwenda katika hoteli kwenda kupumzika. Sumaiya akamwambia ni mapema, usijali sana kwa kuwa tuko pamoja na kila kitu kitakaa sawa. Ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku hivi, mida ambayo walifanya starehe za kunywa na kula pale. Hivyo Sumaiya alilazimika kurudi nyumbani Magomeni kwa sababu mara nyingi hapendagi kukesha maeneo yoyote ile, mara nyingi hupenda kulala nyumbani kwao. Hivyo Sumaiya akamwamuru Mkalibaiza kwamba naomba ulipe bili ili tuondoke. Basi bili ikaja, yule mhudumu akaleta bili. Ilipoletwa bili ikawa ni kama 250,000 hivi, ni pesa ya kawaida tu kwa upande wa Sumaiya na matumizi yake. Basi jamaa akatoa, kwa jamaa mfukoni alikuwa na kama milioni 1 hivi. Basi akatoa akalipa, na baadaye akachukua shilingi 200,000 akampatia Sumaiya. Wakati anampa shilingi 200,000 Sumaiya, Sumaiya akaikataa akamwambia, Mkalibaiza, hii 200,000 ya nini yote? Akamwambia hapana, chukua tu ufanye vocha na nini na nini. Sumaiya akamwambia, sijali, kwa leo mimi vocha nayo, labda kama kuna lingine. Mkalibaiza akamwambia, hapana, mimi nimeamua tu kukupa hii 200,000, kwa hiyo naomba tu ichukue. Sumaiya akamwambia asante, nashukuru. Basi kama ilivyo kawaida, Sumaiya tayari tena ana mambo kichwani, yani amepata mambo yake. Amemshika mkono Mkalibaiza na kuelekea katika gari yao Range Rover New Model ili mradi apate kurudishwa kwao Magomeni. Basi Mkalibaiza akaanza kuendesha gari na kuelekea Magomeni. Wakati wako njiani, Sumaiya akamwambia Baiza, Mkalibaiza, nikuulize swali mpenzi wangu. Akamwambia yes, you can ask, unaweza ukaniuliza. Akamwambia ningependa kukuuliza jambo moja tu. Kule South Africa huwa unafanya biashara gani wewe? Akamwambia mimi South Africa kule na biashara nyingi nafanya, kwa sababu kule mimi sana sana nafanya biashara za kuuza matairi ya gari, nauza na viatu, na wakati mwingine unajua tena sisi vijana wapambanaji, yani nisikufiche tu, mimi nauza drugs, yani madawa ya kulevya. Sumaiya akamwambia okay, usijali, ni mambo ya kawaida tu, kwa sababu katika upambanaji ni sehemu ya maisha. Basi wakaendelea na safari yao mpaka walipofika Magomeni. Sumaiya akashuka akamchum Mkalibaiza na Sumaiya kuondoka nyumbani kwao. Siku ile Mkalibaiza alifurahi sana sana kwa hatua ya awali kukutana na binti mrembo kama yule na kumuomba mahusiano na kumkubalia, kitendo ambacho Mkalibaiza alishtushwa sana na kuona yes, sasa imefika wakati mzuri. Basi muda ulikuwa kama hivyo. Mara kidogo Sumaiya wakati ameshika simu yake alihisi inaita kama ambavyo umesikia hapo mlio. Basi Sumaiya alisikia simu yake inaita kwa kiasi kama hicho, lakini Sumaiya akasema, ngoja tu niachane na hii simu ili niendelee na shughuli zingine kwanza, alafu baadaye nitajua nini cha kufanya. Akamwambia okay. Sumaiya akaondoka zake. Basi yule mshikaji bwana Aliporudi kule akasema, da, bana, yule bonge la binti kwa kweli, yani bonge la binti kiasi kwamba siwezi kugeuza kwa lolote lile atakalohitaji. Kama atahitaji ndoa atafanya haraka sana, na kama atahitaji kitu kingine chochote basi itabidi nimfanyie kile ambacho kipo katika uwezo wangu. Basi Mkalibaiza akalala zake na Sumaiya yuko nyumbani kwake. Sumaiya ilipofika mida ya kama ya saa 7 hivi usiku, alinuka akachukua simu yake na kumwandikia meseji Mkalibaiza. Akamwambia, baby, samahani kwa kutumia meseji usiku wa manane. Sema la ukweli, imepatikana dharura kubwa sana hapa. Dharura ambayo kikawaida si nzuri. Mama yangu amepanga nyumba nzima hapa Magomeni, lakini kwa sasa biashara zake haziko sawa kabisa. Hivi tunadaiwa kodi hapa. Ukiachana na kodi, mama yangu ana mtaji kabisa kwa sasa hivi, yani mtaji wake unayumba yumba. Na ukiachana hilo, tungependa tuondoke na tupate maeneo yetu, kwa sababu tayari tunahitaji kwenda kuishi kwetu, kwa sababu tuna kiwanja sehemu baba marehemu alituachia, hivyo tunahitaji tujenge nyumba. Kwa hiyo nimeona kama nuru vile Mungu kunipa wewe, yani ni handsome boy, alafu ni mtu mwenye pesa zake kama ulivyoniambia. Hivyo nikaona bora nikwambie matatizo yangu baby. Mkalibaiza alipoona ile message alishtushwa kidogo, akaona da, sasa mambo yanaanza, kabla sijapata chochote kile kinachohitajika vinaanza virungu na binti huyo. Okay, anyway, kwa kuwa Mkalibaiza alitoka zake South Africa alirudi, lakini kama unavyojua vijana wa kibongo vile, wakati mwingine wanaweza wakatoka ugaibuni wakahisi kana kwamba wana mawe, kumbe ni pesa za kawaida tu. Basi Mkalibaiza alipotoka zake South Africa alirudi na kama milioni 20 hivi. Kusema ule ukweli, hakuwa na pesa nyingi za kutisha, lakini kama unavyojua vijana wakigonga vyombo vao pamoja na lile gari alilokuwa na miliki, ingawa lile gari alilinunua lilikuwa used, lakini ilikuwa ni new model, watu walishalitumia, lakini new model alinunua, hivyo pesa nyingi alimaliza katika ile gari. Kama unavyojua tena vijana kutuna hata kama hawana kitu. Basi kilichotokea pale, Mkalibaiza ile milioni 20 alorudi nayo, na ndiyo ilikuwa akiba yake, na alitamani ije kuwa nauli pia ya kurudi zake South Africa na kwenda kuasa upya kabisa, kwa sababu kule hakuwa na biashara yenye mtaji wa kihivyo, isipokuwa akienda kule ndiko alikokwenda kupambana. Basi Mkalibaiza demu anamtaka, na masharti aliyopewa ni mazito kwa kweli ukilinganisha na kipato chake. Hivyo akasema da, okay, anyway, ngoja nifanye kitu. Mkalibaiza akamjibu akamwambia, okay, anyway baby, sijali, mimi nitakutumia hiyo pesa, na naomba sana tufanye kitu kimoja. Hiyo kodi shilingi ngapi? Akamuuliza kwa message. Sumaiya akamjibu akamwambia, hapa kodi tunadaiwa milioni 6, kwa sababu hapa tunalipa milioni 1 kwa mwezi, hivyo tunahitaji tulipe kodi ya miezi 6. Baiza akasema okay, anyway milioni 6, okay, na huo mtaji wa mama? Akamwambia mama katika biashara zake, ngoja kwanza nimuulize. Sumaiya hakumuuliza, alikaa tu kama dakika 20, baadaye akabuni yeye mwenyewe kama unavyojua tena. Akamwambia da, mtaji wa mama yangu ni kama milioni 5 hivi, ili tuweze kustendi vizuri. Kwa hiyo 5 na 6 ikawa kama milioni 11. Basi Sumaiya akamwambia, nadhani total amount itakuwa ni kama milioni 11 hivi, ukijumlisha na mtaji wa mama ambao tunautarajia. Mkalibaiza katika message akamjibu poa, basi kesho Jumatatu tutakwenda benki, nitachukua pesa then nitakukabidhi. Basi usiku ule ukapita, wakalala. Walipofika asubuhi, Mkalibaiza akawa kichwa kinamuuma sasa kwa vile pesa aliyokuwa nayo milioni 20 mkononi. Tayari milioni 11 binti mrembo anahitaji. Ikawa ni hatari sana. Da, Mkalibaiza akawa na mawazo makubwa sana na kuona sasa nimeingia cha kike. Basi pofika siku ile ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi. Pofika asubuhi kama kawaida, Sumaiya akamtakia hali Mkalibaiza. Mambo vipi baby? Mkalibaiza akamwambia da, poa. Vipi umeamka fresh? Akamwambia niko poa mwanangu. Haina noma baby. Poa poa. Wakawa wanawasiliana kwa message. Basi kama kawaida Jumapili ile ikapita. Ilipofika Jumatatu asubuhi, Mkalibaiza akampigia Sumaiya ili waelekee benki kwenda kutoa hiyo pesa. Basi Mkalibaiza akachukua gari yake mpaka Magomeni. Alipofika Magomeni akamkuta Sumaiya tayari amekwisha jiandaa, akamchukua katika gari. Lakini wakati huo sasa Mkalibaiza kichwa kinamuuma kwa sababu pesa alopigwa kiringu ni ndefu sana, na ukizingatia amemwelewa demu, basi ilibidi hivyo hivyo. Wanasema Waswahili ajikaze kisabuni, kwa sababu alikuwa hana namna nyingine. Na kama kawaida yeye alituna kwa kujiona kwamba yes, hii pesa nilokuwa nayo naweza kumiliki huyu demu, lakini mambo yanavyokwenda sasa sijui nini kitatokea. Basi Mkalibaiza kaelekea mpaka kule. Alipofika zake kule akaingia katika ATM akatoa pesa, ikawa haitoshi, ila yote hiyo kwa sababu ni nyingi, hivyo akaingia ndani kabisa benki akatolewa hiyo pesa akapewa. Mkalibaiza wakati anachukua ile milioni 11 aliongeza milioni 1, kwa maana akachukua akatoa milioni 12. Hivyo katika akaunti yake kukabaki na milioni 8. Akachukua ile milioni 11 akampa Sumaiya, na akachukua milioni 1 akaweka mfukoni, kati ya mafuta gari na kumrudisha Sumaiya Magomeni. Wakati njiani wanarudi sasa, Mkalibaiza akaona sasa da, kwa pesa hii lazima niulizie kazi kwanza, lazima niulizie kazi, yani lazima nitembee naye, sio hivi hivi, kwa maana nimempa pesa nyingi sana hii. Akasema okay, anyway, akaanza kumuuliza Sumaiya, mpenzi wangu, lini tutakwenda kupumzika? Kwa sababu nina hamu na wewe, alafu sina muda mrefu, nataka nirudi zangu South Africa mara moja, then nikutumie nauli uje kule. Sumaiya akamwambia sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, basi naomba tufanye weekend hii, yani Jumapili hii, Mungu akipenda, sio kesi, nitaenda kukufurahisha na kukupa vitu moto moto. Utanitambua vizuri kwamba mimi ni mtoto wa Magomeni na mimi naitwa Sumaiya Mkali, yani Sumaiya wa Kibabe. Basi Mkalibaiza akaanza kujifariji kwa maneno mazuri aliyokuwa akipewa na Sumaiya. Basi kama kawaida, Mkalibaiza akampeleka Sumaiya mpaka nyumbani kwake, yani anapoishi Sumaiya kwa mama yake pale walipopanga. Sumaiya akashuka na Mkalibaiza akaendelea na safari yake kama kawaida. Mkalibaiza kichwa kilimuuma sana kwa sababu pesa aliyokuwa ametoa ni nyingi kwa kweli, pesa ambayo si ya kawaida kwa maisha yetu ya Kitanzania, kumpa mtu ambaye haujawahi kuwa na mahusiano naye. Na si hivyo tu, hata kama utakuwa na mahusiano naye bado haijawa kuwa ni pesa ndogo kiasi hicho kutumia kiholela holela. Basi ilimtia katika mawazo sana Mkalibaiza pesa hiyo na kuona kwamba da, sasa mambo ni mazito kweli kweli. Basi Mkalibaiza wakati anaondoka Nyumbani kurudi kwenda kulala, wakati huo amekwisha mwacha Sumaiya. Alikuwa anawaza sana maisha yake. Mkalibaiza huyu ni mkazi wa Mtwara. Mkalibaiza anaishi Mtwara, kule ndiko kwa mama yake na baba yake, ni Makonde kwa kabila lake. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamfanya awe na mawazo Mkalibaiza wakati anarudi baada ya kutoa ile pesa kumpa Sumaiya, wakati yuko South Africa alivyokuwa akiwasiliana na mama yake na baba yake, aliwaahidi kuwa anakwenda kuwajengea hata kajumba kile ka milioni 7-8 hivi, kwa sababu maisha ya mama yake Mkalibaiza na baba yake ni magumu kwa kifupi, na ukizingatia pale wanapoishi si sehemu salama sana, kwa sababu wanaishi katika nyumba ambayo ya udongo na nyumba yenyewe tayari imekwisha inama, hivyo wanavolala wanalala kwa mashaka mashaka. Hasa kipindi cha mvua huwa wanapata tabu sana, kwa sababu maji kwanza huingia katika nyumba yao kwa kupitia bati, yani utelelika kutoka kwenye paa na kuwafikia mahara wanapopata usingizi. Lakini ukiachana na hilo, nyumba yao imekwisha, imekuwa ni kama udongo pale, yani si salama sana. Na kimbaya zaidi pale mtaani kwao kule Mtwara, wanajua kabisa kwamba mtoto wao yuko South Africa, hivyo muda wowote atakaporudi atawarekebishia. Na hilo swala Baiza alishalizungumza, Mkali Baiza alishalizungumza kwamba anakuja na kuendelea kuja kutengeneza huko nyumbani na kufanya kila kitu. Alikuwa amewasiliana nao, na kama unavyojua tena wazazi hujivunia kwa mtoto wao, basi wale wasiokuwa na kaba kama mama hivi alikuwa anazungumza kwa majirani, shida hizi zitatwisha muda si mrefu. Baiza atarudi tu kutoka zake huko South Africa, then atakuja hapa ataturekebishia kila kitu. Wakati huo Mkalibaiza alikuwa akiyawaza hayo yote ambayo aliwaahidi mama yake na baba yake, lakini kwa kuwa alifikia Dar es Salaam ambapo mara nyingi ndipo alipokuwa akiishi wakati kabla hajaenda South Africa, tamati amejikuta milioni 11 tayari imekwisha chukuliwa na binti mrembo ajulikanaye kwa jina la Sumaiya. Basi yule Baiza akawa anawaza hayo mambo. Mambo hayo yalimchanganya sana kusema ule kweli, akaona da, hii ishakuwa tena nimeingia katika mtego. Basi akarudi nyumbani. Kwa usiku ule kusema ule kweli hakupata usingizi. Alikuwa anawaza sana, kwa sababu si jambo la kawaida ndugu yangu kutoa pesa nyingi kama hiyo, inategemea na kipato chako. Basi Sumaiya kule nyumbani kwa mama yake akamwita mama yake. Mama, mama njoo nikwambie swaiba wangu. Leo na surprise kubwa mama yangu. Yaani surprise ambayo shoga yangu nikikupa. Hehe. It's wonderful. It's wonderful mami. Sumaiya akawa anaongea maneno hayo kwa kumwambia vizuri kabisa mama yake na kumwambia kwamba mama na surprise kubwa ya kutisha kiasi kwamba surprise hiyo utashangaa katika maisha yako. Mama yake akawa anamuuliza, surprise gani mwanangu? Naona leo umekuja na furaha sana sana. Kwa maana hiyo surprise unataka kunisurprise nini? Akamwambia, shogangu nina mazito, nina mazito hasa. Kwa hiyo kaa hapo chini utulie turi kabisa. Basi mama yake na Sumaiya akatulia na kuanza kumsikiliza. Akamwambia, mama, nikwambie kitu shogangu. Wanasema ukilala maskini unaamka tajiri, si ndio? Mama yake akamwambia, Akamwambia, mama, hapa nina mzigo wa milioni 11. Mama yake Sumaiya akashtuka kidogo akasema, unasema? Akamwambia, nina mzigo wa milioni 11. Mama yake Sumaiya akamwambia, umepata wapi sasa mwanangu? Au umeanza kuwa jambazi wewe? Akamwambia, amna mama, nimezaliwa, yani umenizaa, alafu nimerithi kwako, yani nimerithi kila kitu kwako. Mzuri, nina jicho, nina wowowo, yani nina shape, Nina kila kitu kinachohitajika kwa mwanamke, kwa nini nife maskini? Mama yake akacheka, he, halo, walete. Wakaanza kupeana mikono. Akamwambia, haya mwanangu, nipe huo mkanda tena. Sumaiya akamwambia, bwana, kuna bwana mmoja huko akawa amehadisiwa stori zangu, kuna binti mmoja Sumaiya huyo wa Magomeni, ni binti mmoja mkali mrembo. Basi jamaa huko limekurupuka, limetoka zake South Africa huko. Siku moja limenivizia pale dukani ile siku, unakumbuka mama, ulionituma ile. Basi likachukua likaja pale, oh nini, kwanza ile siku ile mchele ule wote akanunua yeye, sukari nini. Nikasema ndio ninayekutaka wewe. Basi mama yangu mambo yalikuwa mazito siku ile, nikampa namba ya simu. Basi linavyojinadi inaonekana lina hela huko za kuuza unga, sijui za kufanya nini. Basi tumekutana sehemu tukazungumza, nikaanza kumwelezea shida zangu bwana. Ndo matokeo yake ndo haya. Nikamwambia mama ana hela ya biashara na tunadaiwa kodi pale. Mamake Sumaiya akamwambia, we mtoto wewe, mbona una hatari kiasi hicho? Akamwambia, he, tunadaiwa hapa. Akamwambia, tulia mama, kwani nimemshikia bunduki? Hapana, sikaja mwenyewe. Ehe, tulia mama. Si mtoto wa kike mimi bwana, lazima nionyeshe kitu kwamba umenizaa na umezaa mtu hasa. Do, mama yake na Sumaiya akamwambia, okay sawa, nimekuelewa mwanangu. Ehe, tunafanyaje sasa? Akamwambia, unajua hii milioni 11 hii tunakwenda zetu Chanika, sawa? Tukishaenda zetu Chanika tunanunua kiwanja cha milioni 3, then hii milioni 7 hii tunaanza kufanya ujenzi taratibu, sawa? 7 na kwa 10, milioni 1 tunatumia hapa kidogo kidogo, au unaniambiaje mamangu? Mamake na Sumaiya akafurahi sana, akamwambia, okay mwanangu, nimekuelewa sasa. Najua hapa sasa nimepata binti mwenye akili timamu kabisa na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Basi wakasema okay poa, inabidi tuendelee mwanangu. Mamake Sumaiya akawa anamuuliza Sumaiya, akamwambia tunahitajika kwenda kama kesho hivi Mungu akipenda asubuhi, ili tukawahi kiwanja na tuwaite mafundi pale na matofali na kadhalika, au unasemaje? Akamwambia haya. Basi maisha yakaenda hivyo, wakaendelea na shughuli zingine za pale nyumbani. Upande wa Mkalibaiza sasa mambo yakawa magumu huku. Akawa anamwaza mama yake na baba yake, kila alichoa promise tayari kisharibika, na kule benki katika akaunti yake imebakiwa na shilingi milioni 8. Mkalibaiza akawa sasa anaingiwa na mawazo, akasema da, yani ningejua nisingemkubalia huyu, yani nashindwa hata kujua nifanyeje na nini cha kufanya ili kumwepuka tena, lakini tayari nimekwisha mpa pesa yangu, sasa nifanyeje? Lazima nitembee naye na niwe na mahusiano naye, sina namna tena. Basi mambo yakaenda hivyo. Ilipofika siku kesho yake, Sumaiya na mama yake haraka sana wakaelekea Buguruni. Walipofika Buguruni pale wakakutana na mabasi yaendaye Chanika, wakapanda na kwenda kule Chanika kwa mzee mmoja ajulikanaye Chuma Mbere. Yule mzee Chuma Mbere alikuwa na maeneo makubwa sana pale Chanika. Alikuwa na maeneo yenye ukubwa tofauti tofauti. Akachukua akaenda kuwaonyesha maeneo yale. Kila mmoja alifurahishwa na maeneo yale. Hivyo mamake Sumaiya akaambiwa wapi achague kwa bei yake. Mamake na Sumaiya wakachagua sehemu nzuri ya milioni 3 nzuri kabisa. Wakaitwa wajumbe kama ilivyo ada katika mauziano, afisa mtendaji na kadhalika. Basi wakauziana, biashara ile ikakamilika. Ilipokamilika, Sumaiya hakutaka cha kusubiri. Pale pale akamuuliza mzee yule, eti babu, wapi matofali yanapatikana hapa? Akamwambia si mbali sana, ni pale tu, ngoja niwapigie simu hapa. Unahitaji mangapi? Akamwambia hapa nahitaji matofali kama matofali 3,000, na rafiki yangu ana jamaa yake hivi anafahamiana naye, ni fundi, anahitaji kesho aanze kazi hapa. Na maji tunaweza tukapata wapi? Yule babu akamwambia maji yanapatikana karibu tu hapa, na uzuri mimi hapa sio mbali, nitasimamia, wala usio na wasiwasi. Okay, anyway, basi naomba watu wa matofali waniletee hapa kabla sijaondoka niwape pesa yao. Basi yule babu akawaagiza watu wa matofali haraka sana, wakachukua Kikeri pamoja na baja zile wakabeba, wakaanza kututa matofali pale katika kile kiwanja cha Sumaiya. Basi wakatuta matofali pale haraka, na baadaye Sumaiya akachukua simu na kumpigia fundi ambayo alielekezwa na shoga yake. Alipompigia fundi, fundi akamwambia usijali, mimi mwenyewe nakaa maeneo ya Pugu huku, kwa hiyo si mbali sana, hivyo nitakuja mara moja hapo ili nipaone na uache kila kitu hapo ili kesho tuendelee na kazi. Basi kazi ilikuwa rahisi kwa upande wa Sumaiya. Yule fundi akachukua pikipiki mpaka pale akafika, akaanza kuzungumza, wakakubaliana walichokubaliana pale, na baadaye kazi ikaendelea. Sumaiya na mama yake sasa wanarudi kwao Magomeni. Kazi ikabaki kwa mama, kwa upande wa Mkalibaiza. Mkalibaiza sasa anafikiria mawazo, anawaza na kuwazua. Mkalibaiza anawaza, da, sasa nimekufa maskini sasa, kwa kweli sina pesa. Basi Mkalibaiza akasema okay, anyway, ngoja nifanye jambo kidogo. Akawaza akasema, sasa sijui niuze hii gari yangu, lakini hata kama nikiuza gari hii pesa kule kwa Sumaiya nitaenda bila gari. Akiniona sina gari atazani kwamba da nishafulia, hivyo sidhani kama nitampata huyu. Kwa cha kufanya ngoja tu nijikaze hivi hivi, lakini kabla kwenda South Africa inabidi gari niuze ili nipate nauli na nifanye vitu vangu vingine vidogo vidogo. Hayo ndo mawazo alikuwa akiyawaza Mkalibaiza. Akasema sawa. Basi siku ile ikafika ya kukutana baina ya Sumaiya na Mkalibaiza. Waliahidiana waende katika hoteli moja nzuri sana ili wafanye yao huko. Starehe ya kutosha kabisa ilikuwa inahitajika siku hiyo, kwa sababu Mkalibaiza ana hamu hasa ya kufanya tendo la ndoa, yani ya kufanya mapenzi na mrembo mzuri ajulikanaye kwa jina la Sumaiya. Na wakati huo Sumaiya ana malengo yake ya kumaliza nyumba na si mapenzi kwa Mkalibaiza. Hivyo ni watu wawili wenye mawazo tofauti, wenye fikra tofauti na wenye muono tofauti. Basi mambo yakaenda hivyo. Ile siku ikafika kwa bahati nzuri. Kama ilivyo kawaida, Mkalibaiza akachukua gari yake mpaka kwa Sumaiya. Na Sumaiya siku ile alimwaga vizuri mama yake, akamwambia mama, leo ndo naenda kuchukua hela ya bati sasa. Mshefa huyu boss kubwa alimeshanipigia. Leo ndo nakwenda kuchukua pesa ya bati mama yangu. Kwa hiyo naomba uniombee dua huko nikafanye kazi. Nikifanye kazi kama ulivyonituma. Mama yake akamwambia, mshenzi wewe huna akili eh? Mimi ndo nimekutuma ufanye mambo yako hayo. Utajua mwenyewe bwana, mimi sina mambo ya kipumbavu. Leo mama unaniambia mimi mpumbavu wakati kule mafundi wanachimba. Utakuwa ukai mule. Akaanza kutaniana baina ya Sumaiya na mama yake. Mama yake akamwambia, wewe mshenzi wewe, si nyumba yako mwenyewe, utajua mwenyewe bwana. Basi baadaye Sumaiya, unajua ni mtu wa masiara sana huyu, mara nyingi wakati mwingine anamchokoza mama yake, ukizingatia yeye ni binti wa pekee pale. Mama yake anampenda sana na baba yake alikwisha fariki before huko. Basi Sumaiya akaelekea mpaka kule kwa Mkalibaiza. Nje pale akakuta gari ile ya Mkalibaiza. Wakachukuana wakaelekea katika hoteli moja huko maeneo ya mbali kidogo. Walipofika katika ile hoteli, wakafika pale katika booking. Ilikuwa ni maeneo ya Bagamoyo. Hoteli ya almaarufu sana inajulikana kama Badeko hoteli pale. Ni hoteli moja ya kibabe sana ile hoteli. Kama unahitaji kwenda kuresti, kufanya vitu vyako pale, kupumzika na kubadilisha mawazo, ni sehemu nzuri pale Badeko hoteli pale Bagamoyo. Basi walikwenda kule Bagamoyo Badeko pale. Ni mbali kutoka Magomeni, ni safari hasa. Mafuta unatia ya kutosha tu, sababu ile ni mkoa mwingine kabisa. Basi walipofika pale wakabook pale chumba. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni kama takriban 350,000 hivi. Walichukua chumba cha kama 350,000 pale. Walipotoka wakakaa pale, wakaanza mapumziko. Kama unavyojua tena, Sumaiya ni mtoto wa mjini, kama alivyomwaga mama yake kwamba nakwenda kuchukua pesa ya bati. Basi Sumaiya alifanya mambo ya hatari sana pale. Ilipofika wakati Sumaiya akamchukua Mkali Baiza na wakaingia bafuni taratibu kabisa, kwa sababu ile ni sefu. Walipoingia bafuni, Sumaiya akamwambia Mkali Baiza, Mkali Baiza, Mkali Baiza, Mkali Baiza, Mkali Baiza, wewe ni binti mmoja mrembo sana. Wewe ni binti mmoja mrembo sana. Ni binti ambaye una hatari sana. Hayo maneno akayasema Mkali Baiza. Sumaiya akamwambia, da, najua Baiza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nakupenda sana, na katika maisha yangu sijawahi kukutana na handsome kama wewe. Yaani wewe ni mwanamume hatari sana, ni mwanamume handsome. Leo nataka unifanyie kazi yangu kama nilivyo urembo wangu. Yaani mimi ni binti mzuri, hivyo nahitaji unifanyie vitu vizuri, sawa? Niambia sawa, hakuna shida, mimi nitafanya hivyo. Kamwambia okay, anyway. Ndugu mpenzi msikilizaji, kitu gani kiliendelea hapo baina ya Baiza na binti huyu Sumaiya? Mambo mazito hapo yalifuata. Basi Sumaiya akamchukua Baiza akaanza kumwogesha taratibu katika lile bafu. Wakati anamwogesha, anachukua sabuni na kumpakaza, huku akimwimbia nyimbo za taarabu nzuri. Alianza kukumbuka nyimbo moja alikuwa akiimba Risi zamani. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto wengi. Akawa anaimba nzuri nyimbo hiyo kwa sauti nyororo kabisa, sauti ambayo ya mahaba, kitendo ambacho Mkali Baiza ilimvuruga sana sauti ile na kujikuta kana kwamba yuko peponi katika hoteli ya Badiko Bagamoyo. Baiza alichanganyikiwa kusema la kweli. Alivurugwa na vile vitu ambavyo vilikuwa vikifanywa pale, kwa sababu vilikuwa sio vitu vya kawaida. Wakati anamwimbia nyimbo hiyo kwa taratibu, huku akimwonyesha mahaba na upendo wa dhati kabisa, basi akawa anamwogesha taratibu. Basi Mkali Baiza anazidi kupagawa, akamkamata mkono. Baada ya kukoga, Sumaiya akamwomba Baiza sasa aanze kumwogesha na yeye ili mradi ajaribu kumpa mahaba moto moto. Sumaiya akamwambia Baiza, naomba uchukue sabuni unisafishe maeneo yangu yote ya mwili, lakini naomba uanzie maeneo muhimu, nadhani sikutajiji na hayo maeneo. Da, Baiza akazidi kupagawa. Akasema, maeneo gani hayo? Akamwambia, mwenyewe unayaona. Tafuta maeneo yaliokuwa muhimu basi uanze kunipaka sabuni huko. Baiza taratibu kwa kitetemeka akachukua sabuni na kupeleka mkono wake maeneo ya ikuru ya Sumaiya, huyo mpenzi binti mrembo wa Magomeni. Akaanza kumsafisha kwa sabuni vizuri kabisa. Wakaanza kukoga pale, akamsafisha maeneo yote ya mwili. Kusema kweli, Sumaiya kwa mwili wake ulivyo na maumbile yake yalivyo, ni hatari sana. Kitendo ambacho Mkali Baiza kilimchanganya na kumvuruga kwa kweli. Alivurugwa na alichanganyikiwa kabisa. Basi Sumaiya wakati wamemaliza hivyo, akamchukua taratibu Mkali Baiza na kuelekea katika kitanda. Akachukua taulo akamfuta na kumpaka mafuta vizuri na kuanza sasa kuingia katika maeneo yao ya uwanja. Walipofika pale sasa, Sumaiya kama unavyojua tena ni mtoto wa Magomeni yule. Mtoto wa Magomeni Sumaiya akaanza kumwonyesha vitu sasa Mkali Baiza. Mkali Baiza akaanza kuvurugwa kwa kweli, akaanza kupagawa kusema ule ukweli. Sumaiya akaanza kuonyesha vitu vyake moto moto. Mechi ikaanza, mechi iliyojaa ufundi, mechi iliyojaa ma midfielder, pamoja na viungo hatari sana. Basi Mkali Baiza akaona da, sina maisha mengine zaidi ya kuishi na Sumaiya. Basi Sumaiya akampa show nzuri pale Mkali Baiza. Mkali Baiza akapagawa sana. Mwisho wa siku Mkali Baiza walipomaliza show ile wakakaa sasa. Walipokwenda kukoga mara ya pili wakarudi kwa ajili ya mazungumzo. Wakawa wanazungumza. Mkali Baiza akamwambia, da Sumaiya, hivi vitu amekufundisha nani? Sumaiya akamwambia, ni vipaji tu tumezaliwa navyo. Unajua Mungu akunyime kila kitu, hivyo Mungu amenipa kipaji hiki. Basi yule Mkali Baiza akasema, da, hii ni hatari kweli kweli. Tena hatari yake sio hatari ya kawaida, ni hatari na nusu. Mambo hayo umesema umejifunza mwenyewe? Akamwambia naam, ni kipaji tu. Unajua Mungu akupi vyote, lakini amenipa hivi. Najua nimekupa, na hiyo katika kurasa yangu huo ni utangulizi, bado hatujaanza somo lolote. Mkali Baiza akashtuka akamwambia, du, yani kama ni somo huo ni utangulizi? Akamwambia ni utangulizi huo. Hapo hatujaanza chochote kile, kwa maana hata darasa lenyewe hatujalianza. Mkali Baiza akazidi kuchanganyikiwa, akaanza kumwambia, da, najua Sumaiya unaweza ukanifanya nisirudi South Africa. Nibaki hapa hapa au niende mara moja nirudi. Kila nikienda nikitafute nirudi hapa tuje kuenjoy. Akamwambia usijali, sijali, hayo ni mambo ya kawaida tu. Sijali kabisa. Basi mambo yakaenda hivyo. Sumaiya akawa anampa moyo sana Mkali Baiza. Baada ya siku ya pili kuisha na starehe zao kuzifanya, wakajiandaa sasa kurudi Dar es Salaam. Wakati wanarudi Dar es Salaam, Sumaiya akamwambia Mkali Baiza, akamwambia, mpenzi wangu, nikwambie kitu kimoja tu. Leo mimi sihitaji mahitaji makubwa sana, kwa sababu pale tunahitaji tununue vitu pale nyumbani vya kuweka ndani mule. Hatuna sofa, tunakaa kwenye mkeka na mama yangu, hatuna nini. Sasa sijui tunafanyaje mpenzi wangu. Baiza kutokana na yale mambo makali aliyopewa na Sumaiya yalimchanganya sana. Akaona da, sina namna tena ya kufanya hapa, ni bora tu nimridhishe huyu kwa sababu ameweza kunikamata vizuri. Ndugu mpenzi msikilizaji, ukumbuke kule Baiza kwenye akaunti yake alibakiwa na shilingi milioni 8. Hana pesa nyingine tena. Akasema okay, anyway, ngoja tu nijitoe mwanga. Basi Baiza akapitia benki akamwambia, sasa Sumaiya, kwani ulikuwa unahitaji sofa za aina gani? Akamwambia twende kule Keko tukaangalie, au twende kule Quality Plaza pale, nadhani kuna sofa nzuri. Twende kwanza tukaangalie pale, alafu tutajua tunafanyaje. Basi wakachukua na usafiri wao, wakati wanarudi kutoka katika starehe zao huko Bagamoyo, katika hoteli moja kubwa sana Badeko, wakawa wanarudi sasa, wakaelekea mpaka Quality Plaza. Walipofika Quality Plaza pale, wakaanza kuangalia baadhi ya masofa. Sumaiya akaipenda sofa moja inauzwa milioni 6,500,000. Na pale pale Sumaiya akapenda TV moja kubwa sana ambaye inauzwa milioni 4 na inchi 50, lakini ni ya kisasa zaidi. Basi Sumaiya akapointi vile vitu. Angalia baraa hilo. Milioni 4 pamoja na milioni 6 na laki tano, milioni 6 na laki tano tunapata karibu milioni 10 na kama laki tano hivi. Kumbuka kule amebakiwa na milioni 8. Ana namna huyo mtu. Akasema da, sikiliza sasa Sumaiya, unajua hapa kwenye benki hapa hela nyingi nimeacha South Africa. Mkali Baiza anaanza kuongopa sasa. Akamwambia twende tu benki tukachukue hela kwa ajili ya hii sofa, alafu hii TV tutaifuata kesho, au unasemaje mpenzi wangu? Sumaiya akamwambia hamna shida. Basi wanarudi sasa kuelekea benki ili wakaifuate ile sofa. Sumaiya alivyoenda benki akatolewa ile hela milioni 6,500,000 akaichukua. Wakati huo Baiza sasa anamwambia Sumaiya, inabidi twende wote kwa pamoja kule ili upakie pale kwenye, uchukue fursa upakie alafu uelekee nyumbani. Sumaiya akamwambia Sikiza Mkalibaiza, nikwambia hakuna sababu ya wewe kwenda tena kule, bora tu nikabidhi tu hiyo pesa wewe ukapumzike. Mimi nitaenda nitachukua gari pale, alafu tutakwenda mpaka kule. Wewe kapumzike, najua umechoka sana saizi mpenzi wangu. Mkalibaiza akakubali, akasema okay, sawa. Hakujua lolote linaloendelea, akajua labda hataki saizi, unajua nimechoka kweli, ananionea huruma mpenzi wangu. Mambo yakaenda hivyo. Basi Sumaiya amechukua ile hela milioni 6,500,000 akatia kwenye pochi yake, hakwenda kwenye sofa kule, akaelekea zake Magomeni kwa mama yake. Wakati huo Mkalibaiza anarudi nyumbani kwake na kuwaza na kuwazua kitu gani atafanya ili ipatikane milioni 4 amrushie Sumaiya kwa ajili ya kwenda kumalizia ile TV. Kumbe Sumaiya vitu vyote hivyo hakununua sofa na wala hiyo TV, alikuwa anahitaji tu pesa ili akamalizie nyumba yake kule. Basi Mkalibaiza akarudi zake nyumbani na kuwaza na kuwazua, pesa alobaki benki ni ndogo, hivyo alilazimika tu kwenda zake na kuweka poni gari yake. Basi Mkalibaiza akaweka poni gari yake. Alipomaliza kuweka poni gari yake kwa mshikaji mmoja hivi Kinondoni pale, alipomaliza kuweka pondi alichukua kama shilingi milioni 7 hivi kwa jamaa. Akamwambia basi nitakurudishia, nikienda South Africa nitakutumia ile gari yangu unirudishie. Akamwambia basi sawa, hamna shida. Mkalibaiza akawa anawaza sasa nitaendaje kwa Sumaiya bila gari. Akaona okay, anyway, ngoja niongope kwanza kidogo. Akampigia simu Sumaiya. Halo Sumaiya mpenzi wangu. Niambie Baiza, mambo? Poa, za toka jana. Akamwambia da fresh, sijui wewe mpenzi wangu umeamkaje? Ah, mimi nimeamka fresh tu. Sasa nimeona bora nichukue pikipiki hapa nikuwahi mara moja nikuletee shilingi milioni 4 ili ukafuate ile TV kwa sababu nimechoka hapa, nahitaji nifanye mambo yangu mengine. Akamwambia okay, sawa, usijali basi. Hakuna neno. Wewe tuma tu alafu mambo mengine yatakwenda, wala usijali. Akamwambia si bora nichukue pikipiki nikuletee. Akamwambia hapana, wewe tuma tu wala usihofu, hakuna sababu ya wewe kuja. Akamwambia okay, anyway, basi yule Mkalibaiza akatuma ile pesa mpaka ikamfikia pale kwa Sumaiya ya Termane. Akaenda akatoa. Alivyotoa Sumaiya ile pesa akajumlisha na ile milioni 6,500,000. Akamwambia sasa mama yangu, twende zetu Chanika tukamalizie mjengo wetu. Twende tukamalizie mjengo wetu. Wakaenda mpaka kule wakakuta mjengo umefika juu sasa. Akamwambia mama, twende zetu Chanika tukamalizie mjengo wetu. Pesa hii hapa, nishamfinya huyu jamaa. Basi Mkalibaiza yuko tabani huku amelala akiwaza akiwazua. Mama yake kule wanakaa nyumba mbovu kabisa Mtwara kule. Basi Sumaiya siku inayofuatia akamchukua mama yake wakaelekea Chanika. Walipofika kule wakakuta nyumba imefika kwenye linta, sasa inahitaji ipauliwe vizuri kabisa, na ukizingatia Sumaiya mpunga upo mkononi na ile kidogo iliyobaki. Sumaiya akaita mafundi, akaenda kununua mabati, akanunua kila kitu na akaanza kupaua nyumba yake vizuri kabisa. Mafundi wakaanza kupaua. Wakati huo Sumaiya sasa anawaza jinsi gani Mkalibaiza amalizie mpunga ili aimalizie nyumba yake vizuri zaidi na zaidi, ili wahamie yeye na mama yake. Basi walivyomaliza vale, wakarudi Sumaiya na mama yake mpaka nyumbani. Upande wa Mkalibaiza sasa, huku Mkalibaiza amekuwa na mawazo sana, ameanza kuwa kama anachanganyikiwa kwa sababu pesa zimekwisha tayari, hana shilingi 10. Na wakati huo anataka kurudi zake South Africa, na kule South Africa alikuwa si mfanyabiashara mkubwa wa kupata hela nyingi, ila iko kiasi cha milioni 20 alirudi nacho kwa sababu alimeki kwa muda mrefu sana. Alikaa kule takriban miaka 15. Na hata ile gari alinunua kwa mtu, alinunua milioni 10 hivyo. Kumbuka alichukua milioni 7 kwa jamaa pale nani Kinondoni. Hivyo anatamani ile gari aisamee kwa kile kiasi alichochukua, Lakini pia hana hata shilingi 10, na tangu atoke South Africa aje Dar es Salaam hajaenda kwa wazazi wake. Hali imekuwa ngumu kwa upande wa Mkali Baiza na juu ya penzi la Sumaiya. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii story ya Sumaiya ni story moja hatari sana. Ni story ambayo alinadisia huyu binti jinsi alivyokuwa akiishi maisha yake. Hali ilikuwa hivyo. Basi Sumaiya alimaliza hivyo, baba yake akawa imefikia maeneo mazuri. Sasa Mkali Baiza akawa anawaza sana kitu gani cha kufanya. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, hii ni Mengi Simulizi, na mwana simulizi wako ni Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Kitu gani kilifuata baada ya hapo? Na kuomba usisahau kuangalia sehemu ya pili ya Mkali Baiza na Sumaiya. Kitu gani kilichoendelea hapo baada ya Mkali Baiza kumaliza pesa yake yote benki na kuweka gari rehani, na hali ya kuwa Sumaiya anaendelea na kufanya ujenzi wa nyumba yake? Kitu gani kilifata? Basi nakuomba usisahau kuangalia sehemu ya pili ama kusikiliza sehemu ya pili ya mkasa huu ambao binti mrembo kutoka Magomeni ajulikanaye Sumaiya akakutana na ndezi moja ajulikanaye Mkali Baiza. Hivyo kitu gani kilitokea? Nakumbuka Baiza kule kwao hali ni ngumu na wazazi wake wanaishi kwenye nyumba ya udongo. Kwa hiyo naomba usisahau kuangalia sehemu ya pili ya simulizi hii na usisahau kusubscribe. Asante sana. Hii ni Mengi Simulizi. Karibu mpenzi msikilizaji.